Ati title ameeka kwa bank na title deed is clean, but hataki nipeleke surveyor ati juu iko na beacons. Sasa majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education class. Sasa mfuasi ananiambia that wakati ye ni buyer wa shamba, alafu kuna mwenye anauza, mwenye shamba ama mwenye anauza shamba. Sasa huyu mwenye shamba anasema that title deed yake iko kwa bank. So title deed inaweza kuwa under two circumstances kwa bank. Kama Cooperative Bank kuna vyenye unaekanga by title deed yako uko unaweka kwa safe. Pia I&M Bank iko na mahali hata uko na unaweza pata funguo ya kuwekanga your documents, lakini yako ka space una rent per year. Pia ya Cooperative Bank lazima ulipe a certain charge, I think like 3000 Kenya shillings or something, una ili kuweka ile karatasi per month. Na wakati unapata documents zako lazima ukuje kwanza uandike request, then baadaye uweze uzipokee. Hiyo ni number one. Sasa anasema ati ameweka title deed kwa bank, lakini huyu ni muuzaji shamba. Hataki huyu client apeleke surveyor kwa ground, kwa sababu tuliwaeleza hivi, kwa ground kupata beacons si kumaanisha shamba imegawa. Again, kuona beacons zinaweza kuwa tu zimewekwa na shamba bado haijagawa. Beacon inaweza kuwa imewekwa bila idhini ya Land Control Board. So tujue beacon hiyo kwa ground zinaweza kuwa, lakini title, shamba haijagawa. So that's why once unafanya your due diligence, you need your surveyor akuconfirmie location ya ground, aconfirm that ile shamba imegawa, aconfirm that acreage ya shamba yako kama tunasema 50 by 100 na title deed, na pia kwa register index map which is the government records zote zinaambatana. Yeye huyu mnunuzi mwenye anakataa uende na surveyor kwa ground ni anajua surveyor ataenda atambue yes beacon ziko lakini shamba haijagawa. So that is the most ideal situation. Kwa nini kama umeweka title deed kwa bank? Pia hiyo kuweka title deed kwa bank, you need to get to your surveyor, mwambie akufanyie land search. To do land search utahitaji the 4 pages za title deed, KRA pin na copy of ID card ya mwenyewe, and your surveyor will be able to facilitate you. Otherwise pia kama ni kampuni itabidi umeweka certificate of corporation na the 4 pages za title deed, and you're good to go, you're good to go. Sasa the other reason that mtu anaweza eka kwa bank ni wakati imechajiwa. So unakuta ako na ka loan. So walikuja ka evaluate wakaona mali yako depending on the different circumstances ama offers offer ako nazo tofauti tofauti na different packages, ndio atakwambia tumekupatia hii loan at this cost. So to answer the question, ati title ameweka kwa bank na title is clean but hataki nipeleke kwa surveyor juu iko na beacons. Huu ni red flag, kwa sababu anytime tulisema ukinunua shamba, kama mimi nikinunua gari ya auto spares, I must get a mechanic. Ukinunua shamba, your surveyor must be on board ili ya confirm that hizo maneno ziko salama to avoid future circumstance. Otherwise unafanyanga kitu inaitwa cost benefit analysis. Nikijenga shamba ya 9 million ambayo sijaita surveyor confirm 4 corner beacons, na hizi beacons zikaumana, nikute hii mansion yangu nimejenga kumbe imekatiwa kanjua ameikata kando na kando, na huyu neighbor yetu ataki, hako ready to sit in an formal agreement, we make a mutual gentleman agreement. So majina ni Njogu Surveyor, na huyu client wetu alikuwa sijui alikuwa anaitwa Mke Mwema, and at least tumemjibu. Na all these is brought by courtesy of a pro bono service by Njogu Surveyor Real Estate Consultancy. Na kama una swali yote, ask no other than Njogu Surveyor. Thank you.